Young Africans kuanzia goli 3-0.
Bao tatu.
Maanake hayo ndio mazingira ambayo Yanga hawezi kwenda group stage, sio?
Yeah. 3-0.
Yeah. Of course kwenye football tunasema hakuna neno haiwezekani.
Inaweza katokea.
Sawa? Kwa sababu unajua huu mchezo, that's why tunaupenda sana. Tumeshashuhudia surprises nyingi.
Kabisa.
Unaelewa? Lakini unaona huo ugumu wake. Ni ugumu mkubwa sana. Pia kulingana na namna ambavyo Young Africans kwa sasa timu yenyewe ilivyo, namna ambavyo wanacheza. Ya kule wale Merrikh wafunga goli mbili, lakini ingeweza kuwa 3, 4, 5 easily. Bwana mdogo Clement kosa nafasi nyingi sana za magoli.
Kosa nyingi.
Stefan Aziz Ki, ziko moment ambazo yeye mwenyewe alikosa utulivu, sio? Baadaye ameingia Kennedy. So Young Africans na wenyewe hii ni nafasi yao, nafasi yao ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Ni muda mrefu sana, miaka 25
Mingi.
25.
kwa timu ya ukubwa wa Young Africans kutocheza hatua ya makundi ya CAF Champions League, kusema kweli.
Hatua ya makundi tu.
Yaani walikuwa tayari wameshawaachia Simba wajidai kwenye upande huo kwa muda mrefu.
Yes. So ni mechi ambayo wenyewe tunategemea Young Africans, na hii tulisema tangu mwanzo, unajua, na tulisema pia kulingana na kile ambacho tunakiona kinaendelea.
Kwa ni zamu yao sasa.
Young Africans, they've got quality kwenye timu yao, sawa, au kwenye fomu nzuri.
Yep.
So wakati mechi inaenda Kigali tulisema tu bwana, Young Africans anaenda kumpiga Merrikh home and away kwa mazingira ya game ilivyokuwa, kwamba at least Merrikh angekuwa Khartoum, kidogo ile mechi ya kwanza tungeweza kumpa hiyo advantage.
Nyumbani kwake.
Sawa, kwa sababu ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa kuliko ni Young Africans.
Kule kugumu sana.
Kisaikolojia hawako sawa sawa.
Yes, lakini mechi iko Kigali, so tulimpa Yanga nafasi ya kushinda mechi ya kwanza na haku to disappoint. Alikwenda akashinda convincingly. Yani wale Merrikh walifungwa huku wanaona kama sisi tunafungwa.
Yani kiufupi tuseme El Merreikh wameingia cha kike.
Ala.
Wameingia kichwa kichwa cha kike.
Hivi si hawajacheza mechi ya ligi mpaka sasa kutokana na machafuko kwao.
El Merreikh.
Inamhusu nani?
Eh?
Hiyo inamhusu nani?
Aihu, tunasema aihu hiyo.
Sisi hiyo haituhusu.
Kwani sisi ndio tumewakataza wasicheze mechi ya ligi?
Ndio maana nikasema alichozungumza Wilson, Yanga iko mikononi mwao ushindi weekend hii.
Shauri yao wenyewe, shauri yao wenyewe, shauri yao wenyewe.
Yani ni hivyo.
Yes.
Sisi hiyo haituhusu.
So nafasi kubwa iko kwa Young Africans
Mikononi mwao.
Sisi hiyo haituhusu.
na unajua itakuwa ni mara ya kwanza. Sawa, itakuwa ni mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii kuwa na timu zote mbili kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Yes. Group stage Champions League.
Na ni hatua ya kuhitimisha of course ubora wa Yanga kwenye misimu miwili uliokuwa nayo. Narudia hii kusema kwamba hawa ndio top performers wa nchi. Wamefanya mambo makubwa mengi. Unajua katika msimu mmoja uliopita tu wameweza kushinda game nyingi za ugenini kulinganisha na timu nyingine yoyote ambayo ukilinganisha kwa msimu mmoja kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika. Young Africa washinda mechi nyingi.
Na Jim, sorry, so msimu mmoja tu. Yani let's compare hii misimu minne ya Simba ambayo ameenda robo finali.
No.
Ameshinda mechi ngapi ugenini?
Hapo inabidi uwe more specific kwa sababu Simba wameshinda pia mechi nyingi ugenini katika hatua za awali. Sawa, wameshinda. Kwa mfano msimu uliopita tulishinda mechi zote. Walizocheza Malawi, wacheza Angola, zote walishinda. Waliwafunga pia Galaxy kule. Kwa hiyo yeah, so yes, Galaxy waliwafunga
Jwaneng. Yes, Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng, lakini unakumbuka mechi zile ambazo Kagere alifunga hapa 4, sijui Boko kule akakosa magoli, sijui zile zote zilikuwa ni Champions League pia.